Taarifa ni kitu muhimu sana, mkurugenzi.
Ndio, ndio,
Hata ukiangalia maswali ambayo tumeyapata hapa, unaona kabisa kabisa kuna gap la information.
ndio. Mm. Ndio.
Mnafanyaje sasa hapa kuhakikisha kwamba hizi sintofahamu zinakuwa zinakuja mara kwa mara, kwamba pengine mnakuwa mnatuma message au mnatumia vyombo vya habari, jamani, kutokana na hili ambalo linajitokeza hivi sasa limesababishwa na 1 2 3.
Mhm. Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Kwa sababu wewe uko bondeni unapata maji kirahisi, mwenzako yuko juu kilimani anapata maji kwa shida, ni kwa sababu ya 1 2 3.
Mm. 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 Ndio.
Kwenye swala la habari na pengine kufahamisha umma na wateja wenu, tuzungumzie hivyo Watanzania, kipi ambacho mnakifanya kuhakikisha kwamba haya malalamiko hayazungumzwi mara kwa mara na kujirudia mara kwa mara?
Mm. Ndio. Mimi ni kushukuru sana kwa hilo kwa sababu tumekuwa tukifanya mambo mengi sana. Kwa mfano sisi tuna makundi sogozi yapatayo 9 ambayo yako very active, ambao kila siku lazima tutoe taarifa za maji. Na tumekuwa kwa mfano ni grupu la madiwani, waheshimiwa madiwani, tuna wenye viti wa serikali za mitaa, tuna watendaji wa serikali za mitaa wale, lakini pia tuna wananchi wengine ambao kwenye magrupu mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali, na tumekuwa tukitumia hizo forum kutoa elimu. Tunaamini kwamba tukishafikisha taarifa kwa viongozi wao na wenyewe wana magrupu yao ya mitaa na wenyewe wanashusha zaidi. Lakini tumekuwa tukiandaa vikao vya mara kwa mara ambao vinatushikisha viongozi ili waweze kupata ni kitu gani tunakifanya, lakini pia mkataba wa huduma kwa mteja unazungumzia nini ili waweze kupelekea pia wananchi wao. Sambamba na hilo tumekuwa tukitumia radio na TV kama hivi kutoa elimu, lakini sasa elimu haina mwisho. Leo tunaelimisha, tunavyozungumza kuna mwananchi baada hajahamia Dodoma.
Yeah.
Tukimaliza hapa anahamia Dodoma, lakini hajapata fursa hata ya kupata hii elimu na kujua yuko wapi na kwa nini anapata maji mara moja. Kwa hiyo ukikutana na mtu huyu anaweza akasema kwamba labda hakuna taarifa, lakini nataka kukuhakikishia kwamba tuna juhudi kubwa ya kutumia redio tena za ndani, wakati mwingine za Dodoma pale pale na TV kuhakikisha kwamba tunatoa elimu za mara kwa mara juu ya upatikanaji wa maji, lakini matumizi sahihi ya miundombinu ya maji taka, ili kila mmoja awe kwenye uelewa sawa, na hatutaacha kufanya hivyo. Na niwashukuru wananchi wa Dodoma kwa kweli, kwa sababu ni waelewa na wamekuwa wakituvumilia, na sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba hatuwaangushi, kwa sababu kazi yetu ndio hiyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay. Mkurugenzi, hebu tuangalie kwenye swala la water loss, kwa maana ya kwamba kutokana na mifumo ambayo ilikuwa ikitumika tangu kipindi kirefu, kumekuwa na baadhi ya mazungumzo kwamba maji yanapotea kutokana na uchakavu wa miundombinu.
Ndio. Yes. Ndio.
Hili DUWASA mmeliangalia kwa namna gani na mnakabiliana nalo vipi?
Ninakushukuru sana. Swala la upotevu wa maji na kweli ni swala ambalo ni nyeti na ni muhimu sana kulifanyia kazi, na tusipolizungumzia linakuwa hatujaleta tija kwa maana ya utendaji wa taasisi, kwa sababu ni kipimo kikuu cha utendaji wa taasisi, naweza nikasema. Sisi upotevu wa maji kwa sasa hivi kwa Dodoma, kwa mfano kwa mwaka wa fedha ambao umekuwa audited, ambao tayari ilikuwa ni asilimia 26, naamini mwaka huu ambao umefuata wa 2024/25 inaweza kama imeongezeka kidogo kwa sababu mbalimbali ambazo nitazielezea baadaye, lakini sisi upotevu wetu wa maji haujazidi asilimia 30, uko chini ya hapo.